Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwee, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 3308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote. Namfikia mgonjwa ima mgonjwa afika ofisini kwangu. Tusifie maskini, tukifa maskini tumechagua wenyewe, wala tuteseke na maradhi mashida aina yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe vinakupa muda wa siku moja bila kafara wala masharti aina yoyote. Tusome ndugu zangu, tuepuke sana mihemko kwenye elimu ya tiba. Elimu ya tiba ni ngumu sana, hamna kazi ngumu kama elimu ya tiba. Katika kazi ngumu, elimu ya tiba ni ngumu sana. Tuepuke sana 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 vitu vya haraka haraka, tuepuke sana dawa za kununua, tuepuke sana dokta, shehe, mganga anakwambia chukua hii kiboko, hii ni hatari, hii kwa nini uteseke, sijui jitibie mwenyewe. Ah, uongo. Yaani kuna wakati tu ni uongo, huwezi kujitibia mwenyewe wakati wewe sio mganga. Yaani kama wewe unaweza kujitibia, sasa mganga wa nini? Yeye wa nini? Yaani yeye mwenyewe wa nini? Kwa hiyo inshallah tufike hatua tusiamini kila tunachoambiwa, hapana. Akili zetu zifanye kazi. Shida tusipende vitu vya shortcut vya haraka haraka. Watu wengi wanapenda shortcut haraka haraka, ndio shida. Hakuna kitu kigumu, hakuna kazi ngumu kama elimu ya tiba. Viumbe wapo, kila kitu kipo, dawa zipo, miti ipo. Tena viumbe vinasema, miti inasema, dawa inasema, vizimba vinasema, mizimu inasema, isipokuwa ni elimu. Ni jinsi upite, upiteje, kwa taratibu gani na elimu gani. Tatizo ni elimu. Kwa hiyo inshallah tujifunze elimu sahihi, inshallah tupate faida. Jana nilitoa somo la mfuke wa matunda, leo nakuja kukupa sasa, baada ya kupika mfuke, ili mwili wako sasa unawiri barabara, uwe na nuru ya kutosha. Inshallah tengeneza mafuta haya ya maajabu, uwe unapaka. Ili uandae mafuta hayo, chukua tulatula moja, tulatula iwe kubwa moja ya kuiva au mbili. Kama ni kubwa moja, kama ni ndogo ndogo ziwe mbili. Utwange, chukua maganda ya chungwa lililoiva kabisa, limeiva vizuri, tamu lile. Twanga. Chukua ndizi mbivu zilizoiva, chukua maganda yake zilivyoiva kabisa, zile tamu zile. Baada ya hapo, chukua tunda la apple, utachukua maganda yake, tunda lililoiva kabisa kama langu hili limeiva tamu. Maganda yote hayo twanga pamoja, kisha utaweka na kiazi cha mlangamia kama kizimba kidogo sana, ila kiazi cha mlangamia hicho cha mlangamia kiwa original. Usinunue vitu vya madukani wala usipewe na mtu, tumia kitu ambacho una uhakika nacho ili upate majibu. Baada ya hapo utachukua mafuta ya nazi au mafuta ya zaituni au mafuta ya habati sauda. Haya ni mafuta mazuri sana. Weka hiyo dawa yako. Mafuta ya nazi tengeneza mwenyewe, usinunue mafuta ya madukani. Baada ya hapo dawa yako itakuwa ipo tayari. Ukishaweka unakwenda kuizika njia panda siku mbili, ya tatu unatoa shala, unaanza kupaka hayo mafuta. Ndugu yangu, ni hatari sana. Nuru, mwili utakuwa na nuru ya ajabu sana. Nuru utakuwa na mvuto wa hatari sana. Mwili utakuwa na hatari kweli kweli kwenye nuru ya ajabu. Ndugu yangu, inshallah tusome. Elimu ya tiba ni ngumu sana, ngumu sana.